Mada ambayo nimepewa ni mada nyepesi, na ningeomba kando na tofauti za kibinadamu tuwe wasikivu ili kuweza kuona maandiko yanasema kitu gani, kwa sababu chochote ambacho ninakwenda kuzungumza hapa nitazungumza kwa mujibu wa maandiko yanasema nini, na kama maandiko yanatoa taswira fulani, mimi na wewe hatuwezi tukakataa. Hata tukikataa hatuwezi punguza chochote, kwa sababu maandiko yalishaandikwa, wino ulishakauka. Mada inamzungumzia juu ya Yesu. Kwanza nimeuliza swali, Yesu ni nani kwa mujibu wa vitabu? Pili, huyo Yesu alitumwa wapi? Kwa sababu kuna wengi labda kwa kutofahamu maandiko au kwa udhaifu wa kusoma maandiko hawajaweza kuelewa namna Mwenyezi Mungu alivyokuwa akiwatuma mitume. Kwanza msomaji, naomba uketi. Maanake kuna watu ambao Waislamu tukisimama kumzungumzia Yesu, kuna baadhi ya watu wanasema Waislamu tunamtukana, au kuna tayari watu walishajitoalia wakamchukua Yesu wakamfanya ni wao tu, hahusiki na watu wengine. Lakini tunataka kuangalia ndani ya vitabu makusudio ya Mungu kumleta Yesu ilikuwa ni nini, na huyu Yesu ni nani? Msomaji, hebu kwanza nianzie na maneno yake Yesu mwenyewe. Nisaidie Mathayo 11:29.
11:29 kitabu ni cha Mathayo inasema, nitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole mnyenyekevu wa moyo.
Inasemaje? Twende. Na nani? Kwa hivyo Yesu anasema tujitie nira yake, bimaana tujitie tabia yake, tufuate tabia yake na tuweze kujifunza kwake, kwa sababu yeye alikuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa kama Yesu ametaka tujifunze kwake, ni sharti wewe mwanadamu, kama Yesu atasema iwe kibaya kikupendeze ama kizuri kisikufurahishe, ndivyo hivyo alivyosema. Sasa Yesu anataka tujifunze kwake. Yesu mwenyewe alituambia yeye ni nani. Mimi sitaki nitumie Qur'ani msomaji, maanake nikitumia Qur'ani watasema hiyo ni ya Uislamu, si kweli?
Aha.
Nisaidie maneno ya Yesu 8:40 kitabu cha Yohane 8:40 Yohane.
Naam. Ngapi? 8:40 Yohana inasema,
Na kama una Biblia unaweza nifuatilia polepole.
8:40 inasema, mnatafuta kuniua mimi mtu, wacha nikamate mwalimu.
Inasemaje? Soma andiko mwalimu. 8:40 kitabu cha Yohane
Inasema 8:40, lakini
inasemaje? Lakini sasa,
sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
kumbe Yesu aliyesema tujifunze kwake anasema yeye ni nani?
Yeye ni mtu, yeye ni mtu ambaye niwaambieni yaliyo kweli iliyosikia kwa Mungu.
Yeye ni nani? Teremka, maliza. Ibrahimu.
Anaendelea kusema Ibrahimu hakufanya hivyo.
Kumbe Yesu anasema yeye ni mtu na mtu ni binadamu, na kila mwanadamu ambaye anamwamini Yesu anaamini Yesu hakusema uongo, Yesu alisema ukweli. Yesu anasema mimi ni mtu ambaye nimewafundisheni au nimewaambieni niliyoyatoa kwa Mungu, bimaana mbali kwa Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu, kwa sababu hii kwa ni kigawanyo baina ya kitu na kitu kingine. Yesu anasema anasikia kwa Mungu, kwa Mungu, bimaana kuna Mungu na kuna Yesu. Sasa msomaji, baada ya kufahamu huyu Yesu ni mtu, kwanza niulize miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliokuwa na Yesu au Yesu mwenyewe kwanza alizidi kusema nini? Nisaidie 17:3 hapo hapo Yohane.
17:3 nasema mwalimu, na uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu pekee
wakujue wewe Mungu wa pekee.
na wa kweli, Yesu Kristo, na
Maliza.
Aliyemtuma.
Kumbe ili upate uzima wa milele, msomaji, kwanza uamini nini?
Uamini ya kwamba Mungu ni wa pekee na wa kweli,
Kumbe Mungu kwanza uamini Mungu ni mmoja, bi maana wa pekee, sawa eh?
mmoja, na
Kisha uamini Yesu ni nani?
ametumwa na huyo Mungu.
22:75 Qur'an. 75 Qur'an.
22:75 Al-Karim.
Kwa nini Yesu anazungumza maneno hayo na tumepata yeye ni mtu? 75 Qur'an
22:75 Al-Karim inasema Mwenyezi Mungu
inasemaje? Twende. Mwenyezi Mungu
huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
na nini? Kumbe Mwenyezi Mungu anawachagua, neno chagua katika, anawachagua mitume katika malaika na miongoni mwa wanadamu. Na tumepata Yesu ni nani, msomaji?
Na Yesu ni mtu, ni mwanadamu,
Na mtu ni mwanadamu, sawa? Kama mwanadamu, Mungu anachagua mitume katika nini?
malaika na wanadamu.
14:1 kitabu cha Yohane. 1 Yohane
14:1 kitabu cha Yohane.
inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu.
Twende.
14 inasema mwalimu, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini mimi na mimi.
1 Yohane inasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu. Kumbe Yesu anasema wa kwanza kuaminiwa ni nani?
Ni Mungu.
Alafu tuamini na nani?
Kumwamini Yesu.
Sasa tumwamini Yesu kama nani? Si kweli? Mimi nataka niulize mtu mmoja ambaye alizaliwa miaka yote hakuwahi kuona, lakini siku ya kwanza kuona kwake aliweza kutambua Yesu ni nani. 9:13 Yohana inasemaje?
9:13 nasema basi wakampeleka kwa
Basi wakampeleka kwa Mafarisayo,
Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani,
yule aliyekuwa kipofu tangu zamani, naye
nayo ilikuwa siku ya Sabato.
maliza,
Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho.
na kufanya nini? Wende.
Basi Mafarisayo nao
Basi Mafarisayo nayo wakamuuliza nini?
wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona.
Jinsi gani wewe kipofu ulivyopata kuona?
Akamwambia, alinitia tope juu ya macho yangu,
Akawaambia nini? Kumbe Yesu alimtia tope juu ya macho ya nini?
macho yake, nami nikanawa, na sasa mnaona.
Twende. Naye akanawa, Kumbe kipindi kile akapata kufanya nini?
Akapata kuona.
Wakazidi kuuliza, teremka.
Basi baadhi ya Mafarisayo
Basi baadhi ya Mafarisayo hawakuridhika, walizidi kudadisi kwa maswali.
wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu,
Wakasema nini? Mtu huyo. Kumbe Mafarisayo waliona Yesu kama hakutoka kwa nani?
hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato.
Teremka. Kwa sababu haishiki Sabato.
Wengine
Wengine wakasema nini?
wakasema,
Twende.
awezaje mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo?
Kufanya nini? Maliza.
Kukawa na matengano
Sasa kukawa na matengano baina ya Mafarisayo kati yao wao kwa wao, wakaona kupata ukweli, wakarudi tena kumuuliza yule kipofu.
kati yao.
Wakamuuliza nini?
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Basi wakamwambia nini? Wewe kipofu, wewe kipofu,
wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Kumbe wewe kipofu unasemaje kwa habari za Yesu? Kwa sababu alikufungua macho ukapata kuona. Akasema nini?
Akasema
Ni nani? Ni nani?
ni nabii,
Kumbe kipofu mwanzo wa kuona kwake alitambua Yesu ni nani.
ni nabii,
Lakini kuna watu walianza kuona tangu zamani, lakini wanasema Yesu ni nani?
ni Mungu.
15:7 Mathayo.
17
15:7 Mathayo. 7 Mathayo inasemaje?
15:7 inasema
15:7 Mathayo
15:7 kitabu ni cha Mathayo.
inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu.
15:7 Mathayo.
Inasema 15:7 Alkarim Biblia inasema watu
Mathayo inasemaje? Watu
hawa huniheshimu kwa midomo yao, midomo yao,
hawa maliza.
Ila mioyo yao iko mbali nami, nao
Ila iko nini? Lakini ufanye nini?
waniabudu bure.
Kumbe ukimwabudu Yesu unafanya kazi gani?
Kazi ya bure,
Ni maneno yangu au ni maneno ya Yesu?
maneno ya Yesu
Anasema ukimwabudu unafanya kazi gani?
bure,
Kazi ya bure ina malipo.
haina malipo.
Kwa hivyo ukimwabudu Yesu unafanya kazi bure.
Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kumbe ukimwabudu Yesu unafanya kazi bure. Sasa msomaji, ni kwa nini unafanya kazi bure?
Naam.
Si kweli?
Safi, safi.
Si kwa sababu yeye ni mwanadamu. Lakini Yesu alituambia nini? Au Yesu mwenyewe akiwa katika uhai wake alikuwa anafanya kitu gani? Luka 12:6.
Luka 12:6 inasema mwalimu, 12:6 Luka inasema, je,
12:6. Twende. Inasemaje? 6:12 msomaji.
6:12 Luka 6:12 inasema, watanikamate mwalimu.
Inasemaje?
Inasema 6, ikawa siku zile, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Ikawa siku zile, ikawa siku zile aliondoka kufanya nini? Kumbe Yesu aliondoka akaenda milimani kufanya nini?
Kuomba, kuomba Mungu.
Alimuomba nani? Kumbe Yesu alikuwa anamuomba nani?
Alikuwa anamuomba Mungu,
Yesu alikuwa anamuomba nani?
alikuwa anamuomba Mungu.
Kwa hivyo Yesu anataka tujifunze kwake, sawa? Kama alikuwa anamuomba Mungu, na yeye anataka tuombe nani?
Tumuombe Mungu, tumuombe Mungu.
Tumuombe nani? 6:9 Mathayo. 9 Mathayo.
6:9 Mathayo.
Twende.
6:9 Mathayo inasemaje?
Inasema twende.
6:9 inasema, akawaambia
Inasemaje? Yesu akawaambia akasema nini?
6, akawaambia haya yote nitakupa.
9 Mathayo. 6:9 Mathayo msomaji.
Ndio hiyo 6:9 ama ni 5:9 mwalimu.
6:9, 9:6.
9 9
6. Nanyi msalipo.
inasema mwalimu ni 6:9 mwalimu.
Inasemaje? 6:9 inasemaje?
Basi
Basi ninyi vipi?
ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni,
Kumbe Yesu anafundisha kusali, anaambia wanadamu wasali vipi?
Baba yetu aliye mbinguni
Wakati huo Yesu akizungumza maneno hayo yuko wapi?
yuko chini ardhini mwalimu.
Yuko hapa duniani, sawa eh? Anawaambia watu wamwabudu nani?
Wamwombe Mungu,
Kwa sababu yeye Yesu mwenyewe alisema yeye ni nani?
yeye ni mwanadamu.
Hivyo ndio maandiko yanavyosema. Sasa wewe ukimwabudu Yesu mwenyewe utajua, si kweli msomaji?
Ndio hiyo mwalimu,
Kwa sababu anasema ukimwabudu unafanya kazi, na Yesu mwenyewe alikuwa anaabudu nani?
unafanya kazi bure. Alikuwa anamwabudu Mungu.
Sasa huyu Yesu baada ya kufahamu ni mwanadamu, kwanza nisaidie Timotheo wa kwanza 2:1, alafu uangalie hii spika hii.
Inasema
Timotheo 2:1.
2:1 Timotheo
Kwa sababu niliahidi mimi nitayasoma maandiko, sitatumia maneno yangu mwenyewe.
1 Kweli.
Na kama mtu anaona labda kuna ushawishi kwa yale ambayo ninayasema, sisi tunatoa fursa ya mtu kuuliza swali, si kweli?
Na kuna vitabu hapa,
Kuna vitabu unakuja unauliza swali. Sasa msomaji, soma hiyo 2 Timotheo wa kwanza 2:5.
mwalimu wetu. 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja, mwanadamu, mwanadamu Kristo Yesu
Inasemaje? Mungu ni wangapi? Maliza. Nani? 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 Yesu ni nani kwa mujibu wa maandiko?
ni mwanadamu.
Sasa huyu Yesu baada ya kujua yeye ni mwanadamu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio sasa najibu swali la pili, alitumwa wapi? Na hiyo huko alikotumwa, alitumwa kwa ajili ya watu gani? Sasa msomaji, Sasa tumuulize malaika kwanza.
Naam. 1
Usipika hii. Mimi nataka nianze kuwahoji malaika ambao walituletea habari ya kuzaliwa Yesu. Huenda labda mtu ulikuwa unafanya kitu bila kuyasoma maandiko, lakini Yesu mwenyewe anasema mnapotea kwa sababu hamyafahamu maandiko. Ukisoma katika Mathayo 22:29, wanadamu sisi tunapotea kwa sababu hatuyafahamu maandiko, au maandiko tunayajua lakini sisi hatutaki kuyafuata kama yalivyo. Ndiyo tatizo la mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hapendi kitu cha kweli. Mwanadamu sifa yake ni kudanganywa. Mwanadamu anaona kitu cha kudanganya kuwa cha kweli kuliko cha kile ambacho kimeandikwa.
Mtegemeeni Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitumie akili zako wewe mwenyewe. Yaani mtegemee Mungu kwa moyo wako wote, wala usiitegemee fahamu zako wewe mwenyewe. Bimaana akiyalenga maandiko, kwa sababu yeye alishawatuma mitume, na pamoja na hawa mitume ukisoma katika Amosi 3:7 anasema mimi siwezi kufanya neno lolote bila ya kuwafunulia watumishi wangu manabii siri zangu. Na Yesu ni miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Kama Yesu ni miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu, Yesu hakufanya isipokuwa lile ambalo alifunuliwa na Mungu. Ndio maana ukisoma katika 5:30 kitabu cha Yohane anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Kwa hivyo hawezi kuhukumu mpaka asikie Mungu anasema nini. Asiposema Mungu hawezi kufanya. Ndio unapata maandiko yanasema mimi na Baba tu umoja. Umoja haina maana wameambatanishwa nafsi zao ziko moja, hapana. Utendakazi wao ulikuwa ni mmoja. Hawezi fanya kitu mpaka Mungu amwamuru Yesu, na ndio iliyokuwa sifa ya mitume na manabii. Sasa wewe kama utapingana na maandiko, upingane na mimi ambaye ninazungumza, unapingana na yule ambaye aliyaleta hayo maandiko. Na hivi vitabu ambavyo tunavisoma ni vitabu ambavyo vinatumika katika nyumba za ibada, ikiwa na maana ili ibada yako ikubalike kwa Mungu, lazima uyakubali maandiko na uyafate kama yanavyosema. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tutakuja hapa kufundisha ibada ambayo walikuwa wanafanya mitume. Tutakuja hapa kwa vitendo kabisa, tutakuja kufundisha ibada mitume walikuwa wanafanya namna gani, na tuangalie ibada ambazo wanadamu tunafanya leo hii ndio ibada ambayo walifundisha katika vitabu manabii, au ni ibada za aina gani ambazo sisi wanadamu tunazifanya. Ibada ambazo tunazifanya zinaenda sambamba na maandiko ambayo Mwenyezi Mungu ameyatuma. Ni kwa sababu gani Yesu ndani ya maandiko amewaonya wanadamu kuweza kuwafuata Mafarisayo na Masadukayo? Masadukayo na Mafarisayo ndani ya maandiko Yesu aliweza kuwakemea mpaka akawaita wanafiki. Ni kwa sababu gani? Mafarisayo kitu cha kwanza na Masadukayo hawakumwamini Mwenyezi Mungu. Masadukayo na Mafarisayo cha pili hawakumwamini Yesu mwenyewe. Masadukayo na Mafarisayo hawakuamini maneno ya Mwenyezi Mungu. Hawaamini kuna kifo, hawaamini kuna siku watu watakuja kuondolewa duniani na kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kuweza kuhukumiwa. Sasa tuangalie nyendo zetu sisi wanadamu, kwa sababu manabii wanatupatanisha sisi kati yetu sisi wanadamu na Mungu, na kile ambacho wanatupatanisha nacho sio kingine isipokuwa maandiko. Wewe ukiyakataa maandiko au ukifanya kinyume na kile kitu ambayo Yesu aliweza kufundisha, ina maana umepingana na Yesu. Na ukishapingana na Yesu, Yesu alitumwa na Mungu, kile anachokizungumza kimetoka kwa Mungu, ina maana umepingana na Mungu, kwa sababu dunia ni pambo. Watu tutakuja kujinufaisha duniani, lakini mwanadamu, jua dunia unapita, ni mapito tu. Ipo siku leo unatembea katika mgongo wa ardhi, lakini kuna siku ardhi itakuja kukumeza, bimaana utaenda katika tumbo la ardhi. Bimaana nao pia utakuja kuibeba ardhi. Wewe ardhi leo hii imekubeba, lakini itafika siku unaondoka ulimwenguni, utaenda chini ya ardhi. Tujiulize kule na kuenda ninaenda na kitu gani? Kwa sababu kama ulikuwa na gari utaliacha hapa duniani, kama ulikuwa na mali vyote utaviacha, watu watakuja kung'ang'ania.
Watu watapigania, wengine watauana juu ya mali yako. Lakini sasa kule unakoenda mali haitokusaidia, watoto hawatakusaidia, wala rafiki yao, wala hata mkeo au mumeo hatakusaidia. Kitakachokusaidia, umetengeneza kipi ambacho kinakwenda kukunufaisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo uko sawa msomaji. Kwa hivyo sasa huyu Yesu baada ya kufahamu ni mwanadamu na ni mtu ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu, sasa utume wake katumwa wapi? Utume wake ametumwa wapi? Kwanza tumuulize Mungu, hebu nisaidie 21:107 Qur'an, msomaji.
21 107 Al-Karim
107 Qur'an. Nenda moja kwa moja kwenye tanbihi yake, inasema nini?
107 inasema 21 107 inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
Inasemaje? 107 tanbihi inasema nini? Kumbe mitume waliokuja kabla ya Mtume Muhammad, kila mmoja miongoni mwao,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kumbe wao walipelekwa kwa kabila lake
na taifa lake tu,
na taifa lake tu.
na Muhammad
Lakini Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
maliza ndiye aliyefanya nini? Wa kufanya nini? Kumbe mitume walioishi kabla ya Muhammad, kila mtume alitumwa wapi, msomaji?
Alikuwa akipelekwa akitumwa kwa kabila lake na taifa lake.
Na taifa lake. Sasa tuulize Yesu, kwa sababu Yesu ameishi kabla ya Muhammad, tunataka tumuhoji, tuulize, wewe Yesu ulitumwa wapi?
Naam.
Si kweli? Sasa mimi nataka kwanza nimuulize malaika ambaye alimletea mama Mariam ujumbe. Ulimpa ujumbe mama Mariam ukimwambia nini? Kwanza nisaidie Qur'ani 3:49.
3:49 Al-Karim 3:49 inasema mwalimu, 49 inasema
Inasemaje? 49. Twende. Inasema nini?
inasema mwalimu, na tukamfanya mtume
Twende. 3:49 msomaji.
tatu, ndio hiyo mwalimu, na tukamfanya mtume
49. Twende. Na tutamfanya mtume.
kwa wana wa Israeli,
Huyu ni malaika wakati anamletea mama Mariam ujumbe wa kuzaliwa Yesu, akamwambia huyo ambaye utambeba tumboni tutamfanya mtume kwa taifa gani, msomaji?
kwa wana wa Israeli, wana wa Israeli.
Kwa taifa gani? Tumuulize Yesu mwenyewe alipozaliwa aliwaambia wana wa Israeli nini? Bado niko na Qur'an, sijakuambia ufunike.
Naam.
Nisaidie 43:58 59 Qur'an.
40
43:58 59.
43 58
Nenda moja kwa moja kwa 59 kwa sababu ya muda.
40
Na 3:59 Qur'an
59 Al-Karim inasema hakuwa Nabii Isa
inasemaje? Sasa Mungu anakubalisha ile hoja ya malaika, anasema hakuwa huyu Yesu
ila ni mja
mja, bimana ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Huyu Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu.
tuliyomneemesha
Kwanza huyu Yesu amenemeshwa na Mwenyezi Mungu.
na tukamfanya mithali nzuri
Tukamfanya mithali, bimana mfano mzuri wa nini?
kwa wana wa Israeli,
Mungu anasema Yesu amemfanya mfano mzuri kwa wana gani, msomaji?
kwa wana wa Israeli.
Tumuulize Yesu mwenyewe 6:61 6 Qur'ani.
6 6 61 6 61 Al-Karim 6 61
61 Qur'ani inasemaje? 61 Qur'ani inasemaje? 61 61 6 61 6.
61 6. Wacha nikamate 61 6 Al-Karim.
Twende haraka haraka.
Nakimbizana nayo mwalimu.
61:6.
Inasema 61:6 inasema na
Aliposema
wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam, waambie Mayahudi, enyi wana wa Israeli.
teremka. Yesu anazungumza na wana wa nini, msomaji?
Anaongea na Mayahudi mwalimu, ni wana wa Israeli, wa Israeli.
Ambao ni wana wa nini? Wana wa taifa gani? Teremka.
Enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Twende. Kumbe Yesu alipokuja aliongea na wana wa Israeli akawaambia mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Sawa msomaji?
kwenu,
Yesu aliwaambia wana wa Israeli kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Sasa haya ambayo tunayazungumza ndani ya Qur'an.
Wao.
Sasa msomaji, nisaidie 26 196 Qur'an.
Naam.
26 196.
29
26 196.
190.
26 196.
Haya, wacha nikamate mwalimu.
Twende.
Inasema, na haya yaliyomo
Inasemaje? Na haya nini?
katika Qur'ani
Sasa haya ambayo tumeyasoma katika Qur'ani,
yamo katika vitabu vya kale
kumbe yamo katika vitabu vya nini?
walivyoteremshiwa kale,
Walivyoviteremsha akina nani?
walivyoteremshiwa mitume wa zamani
Kumbe Qur'ani inakubali haya ambayo tumesoma Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli yamo katika vitabu vya kale.
ya zamani. Mwalimu,
Funika Qur'ani, chukua vitabu vya kale.
nimefunika Qur'ani mwalimu, narudi kwenye Biblia.
Sasa naanza pia kuhoji malaika au nihoji wale mitume manabii ambao walikuwepo kabla ya nabii Yesu ama nabii Isa. Si kweli msomaji?
Na
Wale mitume walitabiri Yesu atazaliwa na kuokoa ama kuwa mwongozi katika taifa gani? Si sawa msomaji?
Naam, Mika 5:2, kitabu cha Mika, wacha nikamate.
Nisaidie Mika 5:2. Unasema nini? Mika 5:2.
Inasema mwalimu, ewe bali
Mika 5:2. Bali
wewe Bethlehemu Efrata,
wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe Yuda
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja
atakayefanya nini?
atakaye kuwa mtawala katika Israeli.
Wapi? Kumbe manabii waliokuwa kabla ya Yesu, Mika anatabiri anasema Yesu atakapokuja atatawala taifa gani?
La Israeli.
Nenda mstari wa 4 hapo.
Mstari wa 4 inasema mwalimu, naye atasimama na kulisha kundi lake,
Inasemaje? Kumbe Yesu atasimama na kulisha nini?
kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Bwana,
Teremka. Twende. Twende.
kwa enzi ya jina la Bwana, Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana
Teremka. Sasa maana
sasa atakuwa mkuu,
yeye Yesu atakuwa mkuu, mpaka wapi?
atakuwa mkuu atakuwa mkuu hata miisho miisho ya dunia,
Mpaka wapi? Ya nini? Ya nini? Kumbe Yesu atakuwa mkuu hadi miisho ya nini?
miisho ya dunia,
Sasa mtu akisimama katika kipengele hichi bila kuelewa, anasema Yesu alitumwa wapi?
katika dunia.
Sasa kuu bi maana heshima, yaani Yesu ataheshimiwa mpaka misho, yaani dunia nzima itamheshimu. Ndio maana Uislamu unamheshimu Yesu, ni kweli?
Naam.
Hata yeye, hata Ruto, tukitoa mfano ulio hai, kwa sababu ukisoma katika maandiko 13:13 Mathayo, Yesu anasema kwa ajili hii nasema nao kwa mifano, kwa maana hii nasema nao kwa nini?
Kwa mifano.
Sasa niseme kwa mifano ambayo iko hai. Leo hii Ruto ni rais wa nchi gani?
Wa Kenya.
Utendaji kazi wake ni wa nchi gani?
Wa Kenya.
Kumbe utendakazi wake ni wa nchi ya Kenya, sawa eh?
Naam.
Lakini akienda Amerika anafanya nini? Anakaribishwa, si kweli?
Anakaribishwa
Bi maana anaheshimiwa hadi wapi?
hadi Tanzania, Uganda, Zambia na ulimwengu mzima.
Akienda Uganda anaingia, lakini utendakazi wake ni wa nchi gani, msomaji?
Wa Kenya,
Yesu utendakazi wake ilikuwa kwa ajili ya taifa gani?
la Israeli,
Lakini utume wake heshima na kwa ajili ya ulimwengu wote.
ulimwengu mzima.
Sasa unabii unakuja kutumia wapi? Si ni sawa eh? Nisaidie Mathayo 2:6.
2:6.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Mathayo 2:6.
2:6.
Wacha nikamate mwalimu.
2:6 Mathayo.
2:6 inasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumba ya Yuda,
Inasemaje? Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atakayefanya nini?
kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Kumbe Yesu, ule utabiri wa Mika unakuja kutimia katika kitabu cha Mathayo.
Na
Inasema kwamba Yesu atakuja kuchunga wana wa taifa gani?
Waisraeli.
Sasa tumuulize Yesu mwenyewe alipokuja, si ni kweli? Nichukulie African Bible, nichukulie Biblia ya Mwafrika, nifungulie hiyo hiyo Mathayo 15 mstari wake anzia 21.
Naam, Biblia ya Mwafrika, African Bible, yaani tumerudi kwa Biblia ya nyumbani sasa.
Tukuje kwa Waafrika kidogo huku nyumbani.
Wacha niangalie kwa Biblia ya Mwafrika.
Hiyo ina vitabu 73.
Mwalimu,
Haya, fungua usome msomaji.
Acha nitafute nifikirie.
Haya, kama iko mbali soma hiyo Protestant Union Version hiyo, soma hiyo.
Inasema mwalimu ngapi?
Umeifikia eh? 15:21 anzia 21 Mathayo.
15:21.
Mathayo
15 21 Mathayo.
21 Mathayo inasemaje?
Wacha nifike mwalimu, hii ni Biblia yetu ya nyumbani.
21 15:21 Mathayo 11 Mathayo
25:11 kitabu cha Mathayo. Wacha nikamate mwalimu. 25
15:21 msomaji.
15:21 inasema mwalimu,
Inasemaje?
Mathayo inasema Yesu aliondoka huko, Yesu aliondoka huko akaenda katika sehemu
Twende. Yesu akaondoka kule. Yesu akaondoka kule akaenda katika pande za Sidoni.
za Tiro na Sidoni. Hapo mwanamke Mkananayo
Huyu mwanamke hakuwa Mwisraeli, huyu mwanamke alikuwa Mkananayo. Akafanya nini? Akafanya nini?
alikuja kutoka eneo lile, akaita kwa sauti kubwa, niamuru, nihurumie, ee Bwana mwana wa Daudi, ee Bwana wa Daudi, binti yangu amesumbuliwa sana na mapepo mabaya.
Akasema nini? Nihurumie ewe. Soma. Huyu mwanamke binti yake alikuwa ameingiliwa na mapepo, lakini yeye hakuwa Mwisraeli, amekuja kuomba msaada kwa Yesu. Huyu ni Yesu bado yu hai, wanaonana ana kwa ana, anamuomba msaada, anasema ewe mwana wa Daudi Yesu, naomba uniokoe, binti yangu bimana ameingiliwa na pepo wachafu.
Lakini hakumjibu neno.
Lakini Yesu hakumjibu neno. Tutakuja kuangalia kwa nini hakumjibu. Teremka.
Wafuasi wake wakamwendea, wakamwomba wakisema, mwache aende zako, maana anatafuta kelele, anatafuta kwa kelele.
Wakasema nini? Wakamwomba wakisema, twende, mwache, maana anafanya nini? Twende.
Yesu akajibu,
Sasa majibu ya Yesu yanakuja kumjibu yule mama, anasema nini?
nimetumwa
Yesu anasema nimetumwa, bimaana nafsi yangu mimi Yesu nimetumwa waliofanya nini?
kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli
Wa nini? Ya nini? Tu. Yesu mwenyewe tena ameongeza neno tu tu. Unaposikia tu ina maana ni kikomo, hakuna nyingine isipokuwa hapo tu. Si ni kweli msomaji?
Na mwalimu
Yaani tu, hakuna nyongeza, si ni kweli? Yesu anamwambia yule mwanamke kwamba mimi siwezi kukusaidia, maanake sikutumwa ila kwa taifa gani?
ya Israeli, nyumba ya Israeli tu.
Maliza hilo andiko.
Naye akaja akamsujudia,
Huyu mwanamke hakukata tamaa, alikuja akamsujudia Yesu, akafanya nini?
akasema, Bwana unisaidie.
Akasema nini? Nisaidie.
Akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto
Akasema nini? Kumbe simama kidogo. Yesu anasema si vizuri kuchukua chakula cha watoto. Hapo kuna maneno magumu. Chakula tutakuja kuangalia nini.
na kuwatupia vijibwa
Kumbe si vizuri kuchukua chakula cha kina nani na kutupia nini?
za watoto, vijibwa
Chakula, bimana maneno ya Mwenyezi Mungu aliyotuma nayo Yesu. Watoto ni wana wa Israeli, bimana wale aliyopewa Yesu, na vijibwa anavyozungumzia Yesu ni wale walio mipaka ya nje ya Israeli wanaojifananisha na nani? Msomaji, ni maneno yangu ama ni Yesu?
na Waisraeli. Hii ni Biblia mwalimu.
Kwa hiyo Biblia Union Version, soma ile iliyoandikwa 15 26, 15:26,
Na mwalimu, hapa tutumie akili zetu, ni maandiko tu.
maandiko tu 15 25 26, 25 26 Mathayo inasemaje?
15 inasema mwalimu, wacha nikamate mwalimu.
Twende.
Inasema 25, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Ile mstari wa 26 haraka haraka.
26 inasema akajibu akasema,
Anzia 25 tupate huo ukomo.
25 inasema mwalimu, naye akaja akamsujudia akisema, Bwana nisaidie.
Naye yule mwanamke akaja akamsujudia Yesu akisema nini? Bwana Yesu nisaidie.
Akajibu akasema, si vema kukichukua chakula cha watoto na kutupia mbwa.
Akajibu nini? Akasema nini? Na kufanya nini? Hiyo imeeleweka, si kweli?
Naam,
Sasa mimi nataka nimuulize Yesu mwenyewe.
Kwanza nizungumze na malaika kwanza aliyeleta huo ujumbe, si ni kweli?
Naam.
Nisaidie Mathayo 1:18.
1:18 kitabu cha Mathayo
Kama kuna mwanatheolojia wa Biblia atanielewa katika hili, yaani yule msomaji wa Biblia atanielewa katika hili. 1:18 Mathayo inasemaje?
inasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi: Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Teremka. Twende. Twende.
Naye Yusufu mumewe,
Sasa Yusufu mumewe Mariamu,
kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
twende, alifanya nini? Maliza.
Basi alipokuwa akifikiri fikiri
Alipokuwa akifikiria fikiria cha kufanya.
hayo, tazama, malaika wa Bwana
Mimi nazungumza sasa na malaika. Tazama, malaika wa Bwana
alimtokea katika ndoto
akamtokea Yusufu katika ndoto akisema nini?
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana,
Yusufu mwana wa nani? Usifanye nini? Maliza. Twende. Naye Mariamu atazaa mwana.
naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Kumbe malaika anasema Yesu ataokoa kina nani?
Watu wake na dhambi zao.
Yesu ataokoa kina nani?
Watu wake na dhambi zao.
Kumbe kuna watu Yesu atakuja kuwaokoa, si ni kweli?
Naam, naam.
Ambao ni watu wake, si ni kweli? Tumuulize Yesu mwenyewe watu gani? Ndio nimesema yule msomaji wa Biblia ndiye atanielewa katika hili. Nisaidie 17 hapo hapo.
17 inasema,
Yohane, nena Yohane 17:6.
Yohana 17:6.
Inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu.
Nenda kwanza mstari wa 9 alafu rudi 6. Soma 6 kwanza, 17:6 Yohane.
Inasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Kumbe jina la Mungu Yesu amewadhihirishia wale aliyowapa. Kumbe kuna watu wamepewa Yesu, si ni kweli?
Ndiyo, katika ulimwengu walikuwa wako, ukanipa mimi.
Katika nini? Teremka. Kumbe hawa watu walikuwa wanani?
Wa Mungu wakampa Yesu, walikuwa wa Mungu yakapewa Yesu.
Yakapewa nani? Walikuwa wanani? Yakapewa nani? Nenda mstari wa 9.
Inasema mwalimu, 9 inasema, mimi nawaombea hao
Inasemaje? Kumbe hao aliyopewa anasema naombea nini?
aliopewa wao, siombee ulimwengu.
Kumbe Yesu anaombea hao, haombei nini?
Hawaombee ulimwengu,
Anaombea hao, haombei nini?
hawaombee ulimwengu.
Amesema walikuwa wanani?
Walikuwa wa Mungu, naye Mungu akawapa, akawapeleka, akawapa Yesu.
Akafanya nini? Sasa hawa watu ambao walikuwa wa Mungu ndiye akapewa Yesu ni kina nani?
Naam.
Nisaidie Zaburi 135 mstari wa 4.
Sasa ni maandiko tu. Ngapi mwalimu?
135 mstari wa 4.
135.
Walikuwa wako ndio ukanipa mimi. Hao sasa ambao walikuwa wa Mungu ndiye akapewa Yesu ni kina nani?
35. Inasema mwalimu, kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo,
Inasema nini? Kwa sababu Mungu amejichagulia Yakobo,
amejichagulia Yakobo nawe Israeli
amejichagulia Yakobo na Israeli
wawe watu wake hasa.
nini? Kumbe watu wa Mungu ambao waliopewa Yesu ni kina nani?
Ni watu wa Yahudi na Waisraeli.
Waisraeli. Si sawa msomaji? Ni Waisraeli, si kweli?
Maandiko hayo. Naam.
Sasa nimuulize Yesu mwenyewe, wewe umekuja duniani umeondoka, umewapa wanafunzi wako fursa ya kwenda kuhubiri Injili, uliwaambia kitu gani? Nisaidie 10:5 Mathayo, anzia mstari wa 2.
15, 15, 12 inasema, 10 inasema mwalimu, hao tenashara
12 Mathayo inasema nini? 2 Mathayo inasema nini? Hao wanafunzi 12, hao wanafunzi 12 Yesu aliwatuma
inasema hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
akisema nini? Kumbe Yesu anawaonya, anawaambia katika njia ya mataifa msiende fanye nini?
msiende, wala
Wala
katika mji wote wa Samaria msiingie,
katika mji wote wa Samaria. Unaposikia Samaria ni jina la Kilatini, bi maana mji ulio nje ya Israeli, msifanye nini?
msiende.
Maliza.
Afadhali
Shikeni, shikeni ya kufanya nini?
shikeni njia waendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wakina nani? Waliofanya nini? Wa nyumba ya nini? Kumbe Yesu hata wanafunzi wake aliwawekea mipaka, akawaambia washike njia kuendea kondoo wa nyumba gani? Msomaji, chukue mrimato.
Wa Israeli. Naam.
Chukua Imprimatur, Biblia ya Kikatoliki hiyo.
Imprimatur.
Nisaidie hiyo 10:23 Mathayo.
Inasema kitabu cha Imprimatur.
Inasema nini? 10:23 Mathayo.
Hii ni ya Roma kanisani.
Hii ni ya Katoliki, Biblia ya Katoliki.
Unajua sisi ukitaka ya Kisabato tunakupa.
Kuna yani mtu amezoea kusoma moja. 10:23 Mathayo.
10:23 nikamate mwalimu.
Inasema nini?
10:23 inasema mwalimu, ujio
Hapo chini. Inasema nini? Ujio huo,
huo wa mwana wa Adamu
kumbe ujio huo wa Yesu
hauhusiki
na nini? Na nini?
na dunia mzima,
Kumbe ujio wa Yesu hauhusiki na nini?
dunia mzima,
Umuulize Mungu, haya maneno unahusika na nini?
bali wahusu wana wa Israeli peke yao,
Wakina nani? Wa nini? Pepe. Kumbe kuja kwa Yesu kunahusu wakina nani?
Waisraeli peke yao.
Tumuulize Mungu, haya maneno ni ya kweli? Nipe 13 Matendo 23.
13 13 23 13 23 Matendo.
Matendo 23. 23 Matendo. Inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu. 23 13 23 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, unajua nimeruka limeenda mpaka Warumi mwalimu.
13:23 Matendo. Inasema nini? Hatari. 13:23 Matendo inasema nini?
13:23 inasema katika uzao
Katika uzao wake,
huo wake
katika uzao huo wake, mtu anayezungumziwa hapa ni Daudi.
mtu
Katika uzao wake Daudi, mtu huyo Daudi,
huyu Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
hebu rudia hapo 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 hapo. Mungu
amewaletea Israeli Mwokozi, yaani
yani nani nani nani?
Yesu kama alivyoahidi.
Kama kumbe ahadi ya Mungu ilikuwa kuwaletea Waisraeli nani?
Mwokozi, Mwokozi.
Waisraeli nani? Tuwaulize wanafunzi wa Yesu. 5:31 hapo hapo Matendo.
5:31, 5:31 Matendo.
Matendo ya Mitume inasema nini?
Wacha tukamate mwalimu.
5:31 Matendo
5:31 inasema mwalimu, 5:31 inasema mtu huyo
inasema nini? Twende. Inasema nini? Mtu huyo
Mungu amemtukuza kwa mikono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza huyo Yesu kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu, awe mkuu na Mwokozi wa kina nani?
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Nini na nini wa nini? Kumbe ahadi ya Mungu ilikuwa Yesu anakuja kuokoa watu gani?
Waisraeli.
Nikuulize swali, ahadi ya Mungu inahafilika?
Haiwezekani, hawezi,
Mungu anasema uongo? Aseme kwa Israeli tena atoe nje?
haiwezekani.
Haiwezekani. Sawa eh? Sasa Yesu wao umewatuma wanafunzi waende wahubirie wana wa Israeli peke yao, si ni kweli?
Naam,
Sasa tuwaulize wanafunzi, wakati wametoroka Israeli kwa sababu ya usalama wao, wamekuja wanawindwa kuuawa, walipotoka wakakimbilia miji ya nje ya Israeli, walifuata maneno ya Yesu ama walimkaidi mwalimu wao?
naam, safi.
Si ni kweli msomaji? 11:19 Matendo.
11 11:19 kitabu cha Matendo inasema mwalimu, 11 inasema basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki
19 Matendo. Twende haraka haraka. Inasemaje? 19 Matendo. Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki
iliyokuwa kwa habari za Stefano,
iliyotukia kwa habari ya Stefano, yaani wakati Stefano alishikwa akauawa kwa mawe, wanafunzi sasa wakatoweka wakaenda kwa mataifa, wakaacha Israeli, sasa wakaenda nje ya mataifa. Na ukumbuke mwalimu wao amewatuma akiwaagiza wahubirie kina nani?
Waisraeli peke yao
Sasa wako nje ya mataifa. Soma tusikie.
wakasafiri hata
Wakaenda nje ya mataifa. Taifa walilosafiri kwanza ni Foinike
Foinike na Kipro na Antiokia, wasihubiri ile neno
na Kipro na Antiokia. Kumbe wasilihubiri lile neno kwa nani?
ila
Kwa nani?
kwa Wayahudi peke yao,
Kumbe walikuwa hata nje ya Israeli walifanya chagua chagua, wanawahubiria Waisraeli peke yao, si kweli?
na peke yao. Naam,
Na kule Israeli, kule walikokuwa katika ile miji kulikuwa na kina nani? Teremka hapo chini, inasema nini?
inaendelea kusema lakini baadhi ya hao
Lakini baadhi ya hao,
walikuwa watu wa Kipro
Na kina nani?
Wakasema na Wayahudi wa Kiyunani.
Na kina nani? Peke yao wa Kiyunani. Umeona eh? Yaani hawa ni wanafunzi, mwalimu wao amewaahidi wakitoka wasihubirie watu isipokuwa kina nani?
Naam. Wayahudi peke yao
Walipokuwa nje ya Israeli hawakuhubiria kila mtu isipokuwa kina nani?
walitafuta Mayahudi tu.
Sasa mwalimu, mimi nataka nitoe maandiko mawili ambayo yanaleta changamoto, watu wanakosa kumwelewa Yesu.
Naam. Sawa.
Nisaidie 28:19 Mathayo.
28 28:19.
19 Mathayo. Mathayo.
Wacha nikamate mwalimu.
Hebu kwanza nisaidie Kumbukumbu 19:15.
Kumbukumbu la Taurati,
Wewe weka
19:15.
Kumbukumbu la Taurati
15
15,
19:15.
inasema nini?
Hiyo Deuteronomy
19:15
19:15 inasema
15.
inasema nini?
19:15 inasema, mwalimu wangu, shahidi moja, shahidi moja asimuinukie mtu hawa yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yeyote.
Inasema nini? Shahidi mmoja, shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa yoyote.
Jambo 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 na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Nalo lifanye nini? Lifanye nini? Au kule mashahidi watatu ndani ya Biblia haifai kukatalika. Sawa msomaji, wakisema watu watatu ndani ya Biblia inakuwa ni kweli, si kweli msomaji?
Naam, inakubalika,
Huo ushahidi haufai kufanya nini?
haifai kukataliwa.
28:19 Mathayo.
28:19 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Nimefika mwalimu.
Inasemaje?
Inasema basi
Basi
nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
kwa nini?
Wakusanyike pamoja.
Kumbe Yesu anasema wewe ufanye kina nani? Mataifa.
wote
Kumbe neno linatumika hapo ni nini?
mataifa, mataifa
Limetumika neno gani? Mtu anaposimama hapa anasema Yesu ametumwa wapi?
kwa mataifa dunia nzima.
Lakini unaposoma hiki kipengele na ukabaki nayo hivyo, mimi nitakubaliana na wewe, umesema kweli kwamba ametumwa kwa mataifa. Lakini unaposoma Biblia, maana Biblia yenyewe inajifafanua mataifa maana yake nini? Tunapozungumzia mataifa ndani ya Biblia ina maana gani? Hebu kwanza nisaidie 35:9 Mwanzo. Nianze na shahidi wa kwanza.
30 30
Nataka nitoe shahidi wa tatu. Mataifa ndani ya Biblia maana yake nini? 35:9
35:9.
Mwanzo.
Nimefika mwalimu.
Soma.
35:9 inasema, 35:9 inasema Mungu akamtokea Yakobo
Inasemaje? Sasa huyu ni Yakobo ambaye alikuwa anawinda usiku. Mungu akamtokea Yakobo
tena aliporudi kutoka Padan Aramu,
alipotoka kutoka Padan Arami.
akambariki.
Mungu akambariki Yakobo, akamwambia nini?
Mungu akamwambia, jina lako, jina lako, akamwambia jina lako hautaitwa tena Yakobo,
Jina lako, jina lako, jina lako. Kumbe jina lako utaitwa nani?
Yakobo, lakini Israeli itakuwa ndiyo jina lako.
Lakini kumbe Mungu anambadilisha Yakobo jina, anamuita nani?
Anabadilisha, anamuita Israeli, Israeli
Anamuita nani? Israeli ni majina mawili yaliyoambatana, kuna Isra na Il. Isra maana yake ni mtembea, Il ni usiku. Sasa Yakobo alikuwa anatembea usiku, akawinda wanyama.
akiwinda
Alipokutana na Mungu, Mungu akamwambia sasa wewe hutaitwa jina lako Yakobo, bali Israeli litakuwa jina lako.
utaitwa Israeli.
Sawa msomaji, eh? Teremka chini.
Ikiteremka mwalimu inasema 10 inasema Mungu akamwambia, inasema maana akamwambia hivi, mimi ni Mungu wako, jina lake Israeli, utaitwa Israeli.
Inasemaje? Maana akamwambia mimi ni Mungu wako, jina lako utaitwa Israeli. Teremka.
Mungu akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa
Maliza. Ukaongezeke. Kumbe sasa anaambiwa Israeli ambaye ni Yakobo, sasa taifa
uongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako.
taifa na kundi litafanya nini? Kwa kumbe mataifa yatatoka kwa kina nani?
Kwa Israeli ambayo ni Yakobo,
Unaposema Israeli sio taifa bali nini?
ni jina la mtu.
Ni mataifa, sawa eh?
Naam,
Ndani ya Israeli kunapatikaniwa mataifa 12, na kila taifa lilikuwa na mwanafunzi.
naam,
Ndio maana alikuwa na wanafunzi 12, na kila mwanafunzi alikuwa akiongoza taifa lake.
naam.
Sawa msomaji eh? Sasa taifa tena, ushahidi wa pili, nisaidie Ezekieli 3:5.
Ezekieli
3:5.
3:2.
Kitabu ni cha Ezekieli.
Hapo hapo tu.
Wacha niangalie Ezekieli kwa haraka haraka.
Ezekieli 3:2 au 3:5.
Ezekieli ngapi? Wacha nianze na 3:2. 3:2 inasema mwalimu.
Inasemaje?
Ameniongoza na kuniendesha 2 2:3 mwalimu.
Soma 2:3. 3.
2:3 nasema
Inasema nini?
Ameikataa pembe yote ya Israeli.
Sio hiyo.
5 5 mwalimu.
3:5.
Nilikuwa nasoma kitu kingine mwalimu.
Hauko kwa Ezekieli?
Nimekuwa kwa maombolezo.
Ndio maana.
Aha.
Hebu soma 2:3.
2:3 nasema.
Ezekieli inasema nini?
2:3 nasema. Akaniambia mwanadamu.
Akaniambia mwanadamu.
Akaniambia mwanadamu.
Akaniambia mwanadamu.
Na kutuma Kwa wana wa Israeli kwa mataifa
wapi? ambao yasiyofanya nini?
Wanaoasi.
Kumbe Israeli ni nini?
Walioniasi mimi.
Israeli ni mataifa.
Mataifa waliomuasi Mungu.
Israeli ni nini?
Mataifa waliomuasi Mungu.
Na Yesu anawaambia wanafunzi, nendeni wapi?
Aende kwa mataifa ya Israeli Ambao ni Wayahudi, ambao ni mataifa.
Ambao ni nini? Mataifa. Sawa eh? Nisaidie 25:7 Yeremia.
25 25.
17 Yeremia. 17 Yeremia.
Kitabu ni cha Yeremia
25:17 Yeremia.
25 17 Yeremia.
17 Yeremia.
Nawe utamwambia hivi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli Asema hivi.
Nawe utamwambia hivi, Bwana wa majeshi, asema nini? Hebu soma 27:17.
27 25 27.
Soma 25. Twende, endelea kidogo hapo chini.
5 25 27 inaendelea kusema.
25:17 msomaji.
17 ndipo
Ndipo
nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana.
nikakipokea cha nini? Kumbe Yeremia anasema nikipokea kikombe kwa mkono wa nani?
Wa Bwana.
Ili afanye nini?
Nikamnywesha, nikawanywesha Mataifa yote.
Nikawanywesha nini? Tunapozungumzia hapo ni nini? Mataifa yote, sawa eh?
Naam.
Mataifa yote, si ni kweli? Yeremia amepokea kikombe mkononi wa Bwana ili anyweshe kina nani?
Anyweshe mataifa yote
Mataifa maana yake nini? Maliza.
Ambayo Bwana alinipeleka kwao,
Ambayo Bwana alinipeleka kwao, yaani nini?
yaani Yerusalemu Na mji wa Yuda.
Na nini? Wa nini? Kumbe mataifa ni Yerusalemu na nini?
Na mji wa Yuda.
Tuyapate hayo mataifa. Ufunuo 7:4.
Ufunuo 7:4.
Tumalize. Hayo mataifa ni yapi?
Ufunuo Ufunuo 7:4.
7:4.
Ufunuo 7:4 mwalimu.
7:4. Inasemaje?
Inasema, Ufunuo 7:4 inasema, Inasema, nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 140,000.
Inasemaje? Nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila la Waisraeli, Watu 140,000.
Wa kabila ya Yuda 12,000.
1, Twende.
Wa kabila ya Ruben 12,000.
2, Twende.
Wa kabila wa Gadi 12,000.
3, Twende.
Wa kabila wa Asheri 12,000.
4, Twende.
Wa kabila wa Naftali 12,000.
5, Twende.
Wa kabila wa Manase 12,000.
6, Teremka.
Wa kabila ya Simei 12,000.
7,
Wa kabila la Lawi 12,000.
8,
Wa kabila ya Askari 12,000.
9,
Wa kabila ya Zabuloni 12,000.
10,
Wa kabila ya Yusufu 12,000.
11,
Wa kabila wa Benjamini 12,000.
ngapi? 12. Hayo ndio mataifa ambayo Yesu ametumwa kwao, na akawaambia kwamba hao ndio utafanya nini?
Hakuna kabila wa Waisraeli, wala Warama hakuna, wala Wajaluo, Waluya, Wakisii.
Hakuna kabila lingine pale Israeli, labda Biblia nyingine iandikwe. Hakuna. Sasa tumuulize Petero, siku za mwisho, siku za mwisho Petero 19:29, ni Mathayo 27 Mathayo, Siku za mwisho.
Naam. 19:27 mwalimu.
Sasa kuna watu ambao walijipendekeza kwa Yesu.
Naam.
Wakati sasa mbingu inafunguliwa, wateule wanaingia, kuna watu watakuja nyuma. Si ni kweli msomaji, eh?
Naam.
Wakifanya nini? Kusoma inasema nini?
Inasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata.
Ndipo Petro akamwambia nini? Tazama, tazama, sisi tumeacha vyote,
Je, tutapata nini basi?
Je, tutapata nini basi?
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia ya kwamba ninyi
Yesu akamwambia nini? Nawaambia nini? Mliofanya nini?
mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu.
Katika nini? Ambao ulimwengu mpya ambao unazungumziwa hapa ni Yerusalemu mpya, si kweli?
Naam, naam, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi
Ambayo ni mbinguni. Haya, teremka twende, maliza. Nyinyi nanyi, ninyi nanyi mkifanya nini?
nanyi mtaketi katika viti 12, 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
10 na ngapi? Kuna viti vingapi? Mkifanya nini? Wana wangapi? Ngapi? Za nini? Kumbe hata siku ya Kiyama Yesu atawahukumu kabila ngapi?
12 wa wana wa Israeli.
Kuna kiti cha 13, kuna kiti cha 13.
Hakuna, hakuna.
Sasa tujiulize, tuko sawa ama tunaenda wapi? Si kweli?
Safi.
Sasa huyo ndiyo Yesu, huyo ndiyo Yesu, na huo ni ukweli kumhusu Yesu.
Naam,
Ni wewe mwanadamu utafute, ila umfuate kwa ukweli upate uzima wa milele, ama umfuate kwa kinyume na maandiko ukuje ukaangamie. Si ni kweli msomaji, eh?
naam.
Sasa kuna kitu nimeacha nyuma msomaji,
Mwalimu umeenda vizuri sana.
nimemaliza eh? Lakini mimi nakisia kuna kitu nimeacha nyuma.
Ehe.
16:15 Marko,
16 17 10 inasema 16.
15 Marko inasema nini? 15 Marko.
Wacha nikamate hiyo 16:15.
Soma hiyo nikualike ili niketi nipate kopo la maji. Na kama kuna Muislamu anasikia sauti hii, atusaidie tuna chupa ya maji hata kama ni ndogo, itakuwa bora.
Inasema mwalimu, itakuwa muhimu sana. Yes.
16:15
16:15 inasema
inasema nini?
mwalimu, akawaambia nendeni, akawaambia nendeni ulimwenguni mote.
Ama ni 15? Akawaambia nendeni, nendeni. Kumbe hapa limetumika neno nini?
Ulimwengu
Kule kulitumika mataifa, si kweli?
hapa kumetumika ulimwenguni.
Hapa kumetumika ulimwengu, si kweli? Tena hili neno ulimwengu ndani ya Biblia, ukisoma hilo andiko kama lilivyo na kudai Yesu ametumwa ulimwenguni mote, mimi nitakubaliana na wewe umesema kweli. Lakini ukitohoa neno ulimwengu ndani ya Biblia, ulimwengu maana yake nini? Kwanza philosophy. Ukirudi kwa jiografia, ulimwengu maana yake sio dunia nzima. Ulimwengu ni sayari. Ulimwengu, unaposema ulimwengu ni sayari. Unaposema ulimwenguni ni mahali, bi maana kiambishi ni kinapokuja mwisho wa neno inakuwa ni sehemu. Mfano nyumba, unaposema nyumba ni sehemu ya hifadhi, lakini ukiongeza ni mwisho haiwi sehemu ya hifadhi tena, inakuwa ni sehemu pale, inakuwa nyumbani kwa mtu. Si kweli msomaji?
Kweli.
Sasa hii ulimwenguni, Yesu anasema nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Si kweli msomaji? Ulimwenguni maana yake nini? Kwa sababu hata tukifasiri ulimwengu kwa kikawaida hapa duniani unasikia kuna ulimwengu wa mpira, si kweli?
Kweli.
Ushasikia kuna ulimwengu wa furusi?
Hapana mwalimu.
Kuna ulimwengu wa furusi, upo ulimwengu wa furusi, lakini huwezi sema kwamba ni dunia nzima. Lakini kuleta tashdidu kwa maandiko, msomaji, nisaidie Luka 2:1 inasema nini?
Luka 2:1. Kitabu ni cha Luka 2:1.
2:1,
Mwalimu, acha nikamate.
2:1 Luka
Nikamate
1 Luka inasema nini?
2:1. Inasema mwalimu, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto
Siku zile ai amri ilitoka kwa Kaisari Augusto wafanye nini?
ya kwamba iandike orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni,
Kumbe Augusto, ule mfalme Augusto alitoa amri yaandikwe majina ya nini?
yote ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Si kweli?
Naam,
Hapa Kenya tulipeleka
thubutu.
Hapa.
Kenya tulipeleka majina eh? Na kule nje ya Israeli walipeleka.
Hakuna.
Tulienda Mariamu na jamaa ya Daudi ambao ni wana wa Israeli, si ni kweli?
Naam, naam,
Sasa tunaposikia ulimwengu, maana yake ni sayari, sio dunia nzima. Sawa msomaji?
naam.
Sasa mimi naomba nikomee hapo. Kile ambacho natakiwa nifikishe, alhamdulillah nimefikisha. Ni wewe mwanadamu uchague uzima ukafurahie, au uchague upotovu ukafanya nini, ukaangamie. Si kweli msomaji? Sasa wabillahi tawfik wa hada, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hili ni somo ambalo limewashinda watu wengi sana, hata wachungaji kuuliza hili somo linalemea watu wengi sana. Maana yake tafsiri ya Biblia yenyewe inajitafsiri. Ukienda kutafuta tafsiri nje ya Biblia, wewe utapoteza watu. Sawa msomaji? Sasa mimi nikualike nipate kopo la maji na niweze kupumzika pia kidogo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amepatia mwalimu wetu ufahamu na ujasiri wa kujua maneno yake na kusimama mbele ya watu ili kufikisha ujumbe. Haya maneno yakisemwa na Waislamu, baadhi ya watu wana fikra mbovu ya kwamba Waislamu wanashambulia Wakristo. Hili ni fikra potovu. Kwa sababu gani ni fikra potovu? Mimi kama mimi nimezaliwa katika dunia hii nikapata kitabu kinachoitwa Biblia na nikapata kitabu kinachoitwa Qur'an, na vile vile nitaondoka katika dunia hii niwache hivyo vitabu. Sasa leo hii tukisoma vitabu na unapata mtu ananung'unika, basi jua si wewe ambao unanung'unika, shetani ndiye anakunung'unisha, kwa sababu shetani kila mara yeye hataki watu wajue ukweli, kwa sababu ukijua ukweli utamwacha na kumfuata Mwenyezi Mungu, na ukimwacha na ukamfuata Mwenyezi Mungu basi atakuwa kwenye hasara. Kwa sababu gani? Anatafuta wafuasi ambao ataingia nao katika moto wa Jahannam. Ndio sababu kisema